Angalia Boss TV, uhakika zaidi.
Habari mtazamaji wa Boss TV, mbele yako ni Jacqueline Liza. Leo tuko moja kwa moja tumetembelea tawi la Yanga lililoko Buguruni. Hebu tukapate mawili matatu kuelekea huu msimu wa
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Jipanga sisi kama wanachama la Buguruni kwamba kawaida huwa tunakwenda polisi kufanya usafi, mahakamani kufanya usafi, lakini mara hii tumepanga nguvu yote tuelekeze katika hospitali ya Mnyamani ambayo ni hospitali kuu kwa eneo letu, ambayo inapaka wodi ya kulaza wagonjwa, wazazi. Tutafanya usafi pale, tutatoa zawadi mbalimbali katika eneo la hospitali kwa Mnyamani, na pia ikiwezekana kuna mpango pia wa kujitolea damu kwa ajili ya wagonjwa ambao wamelazwa katika hospitali kwa Mnyamani.
Tukisema mwaka jana siku ya mwananchi ni kwamba tunashukuru kwamba ilifana, lakini mwaka huu itakuwa ni zaidi ya mwaka jana, kwa maana ukiangalia katika uongozi wa Yanga wamejipanga, tumesajili vizuri sasa hivi wachezaji, lakini pia katika shughuli za kijamii, kwa sababu Yanga siku ya wananchi imefanya kwamba kila mwananchi awe na furaha, kufanya shughuli za kujitolea kama tusema mwenyekiti alivyosema, uchangiaji wa damu, shughuli za usafi, yani kufanya kila mwanajamii ajione kwamba yeye ni mwananchi, mwananchi kweli kweli, sababu Yanga ni mwananchi na kila mwananchi lazima afurahie. Kwa hiyo siku hiyo kila kipekee mpaka wenzetu, watani wetu, watu wengine wote washiriki pamoja, waone mfano, maana ni siku ya kipekee. Kwa hiyo na imani kabisa mwaka huu itakuwa tofauti na mwaka jana. Hapa hata upande wa pili nao watashiriki na sisi, kwa sababu tunaigusa jamii moja kwa moja.
Wananchi utarajie makubwa kwa sababu sisi ngao ya hisani inajulikana ndio nyumbani kwake kwenye klabu yetu ya Yanga.
Kwamba Yanga ilipo sasa hivi sio Yanga tena ya kushindania ligi ya ndani, tunapigania zaidi kushindania ligi ya nje ya kimataifa. Usajili umeelekeza zaidi kimataifa na nina uhakika tutafanya vizuri kimataifa kuliko jinsi wanavyotarajia.
Kwa jina naitwa Yasini, ni mwanachama wa tawi la Buguruni. Kuelekea ngao ya hisani tumejipanga, na hasa ukizingatia usajili uliofanywa mwaka huu ni usajili unaolenga kwenye mafanikio zaidi, si sasa na mpaka miaka 5 10 ijayo. Kwenye ngao ya hisani hatuna shaka, hatuna wasiwasi kwamba kombe tutalibeba.
Kwa sababu tukisema tukaweke kambi nje, tunaona kama tunaenda kuzurura, kwa sababu muda ni mdogo. Kwa kukaa hapa ni kitu sahihi, na viongozi na wasifu wamefanya jambo la busara zaidi.
Kikosi tunasema ni bora zaidi ya bora, sababu tunaposema ni bora, kile cha mwaka jana hichi kimeboreshwa zaidi. Kwa hiyo atakaoingia wowote na Yanga sasa hivi ajua anaingia na kikosi bora zaidi. Kwa hiyo watu watarajie makubwa na Yanga. Ukweli Yanga imejipanga vizuri sana na itafanya mambo makubwa.
Nzuri zaidi kwanza ukizungumzia mtani wa jadi wanaocheza nao ni timu ya mtaani, sio timu ya klabu hii. Hawapati mazoezi ya kutosha. Sisi tumejiandaa na tuna timu mzuri, ndio maana tumesajili professional watatusaidia. Kila mchezaji katoka timu yake na ipo kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo katika mashindano sisi hatuteteleki kwa hilo. Kambi hata ukikaa Morogoro, ukikaa Tanga, kambi mradi kambi.
Kambi ya Kigamboni ya Avic Town, sawa, ina kila kitu. Ungeenda hata huko nje Ulaya, si wapi, yani vitu vyote vipo pale vipo. Kwa hiyo haina sababu ya kutoka kupoteza fedha wakati kila kitu tunapo. Hapo ukiangalia kocha benchi la ufundi, nimeangalia siku ambazo za maandalizi ziko chache, ni siku 21 zilikuwa. Ukitoa za usafiri kabisa siku 3 na kurudi siku 3, na maana siku 6 wanazipoteza. Na maana siku 14 itakuwa kama mwaka jana, na tunasafiri maandalizi yanakuwa finyu. Wakati kambi yetu ina kila kitu, vifaa vya mazoezi, kila kitu kipo. Kwa nini tusafiri tuende sehemu nyingine? Kwa hiyo kama kila kitu kipo, tutafanya mazoezi mazuri na tutajiandaa vya kutosha. Hao walioenda huko wameenda tubadilisha mazingira kwa sababu hawana sehemu ya kufanyia mazoezi. Hiyo kiwanja chao hakina hivyo vifaa. Kwanza akafanya kwa kwao Bunju, lakini vifaa vya mazoezi jimu waje Mbagala. Sasa kuna umbali, wewe huku fuata jimu huku, lakini pale Big Town kila kitu kiko pale pale. Kwa hivyo kambi yetu iko vizuri na tumesajili vizuri, tuna hakika kabisa maandalizi yatakuwa mazuri kabisa ya kwetu.
Kwa hiyo wenyewe watakwenda kwa bwebwe tofauti hata Azamu jinsi walivyo.
Tunasubiri waje tuwapokee, tuwagaragaze.
Mwaka jana tulikuwa na kikosi kizuri, sasa hivi kimeongezeka, yani kama ni pilau imeongezwa kachumbari. Kwa hiyo kiko vizuri, hatuna matatizo yoyote. Nadhani hata Mayele ya mara hii mtaona mambo yake zaidi kwamba atakuwa mfungaji bora zaidi ya kuliko magoli ambayo alifunga mwaka jana. So mwaka jana alikuwa watu wa pembeni hana, lakini sasa hivi watu wa pembeni wameenea kila idara. Kwa hiyo magoli yatakuwa ni mengi mwaka huu kuliko hata msimu ambao ulipita, kulingana na kikosi ambacho tulicho nacho. Kwa hiyo haina shaka kwamba tutegemee kunywa kahawa tu wakati tuko kwenye uwanja. Hiyo haina tatizo.
Mpenzi mtazamaji wa Boss TV, kama mlivyomsikia mwenyekiti wa tawi la Yanga Buguruni Amesema kama pilau la mwaka jana, la mwaka huu limeongezwa kachumbari. Kwa hiyo kikosi kitakuwa imara na kitakuwa imara zaidi. Ulikuwa nami Jacqueline Liza.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.